Nadhani tukatizame vizuri huko, kwa sababu vitendo vinavyofanyika barabarani na polisi.
Ni mabadiliko ya maeneo kama miundo, mifumo ya ajira na mafunzo pamoja na taaluma za kijeshi ambayo kamati hiyo inayoongozwa na jaji mstaafu Chande Othman itayatazama kwa kina, yote yakiwa na lengo la kuboresha utoaji haki kwa wananchi. Nimezungumza na Dr. Maige Mwasimba ambaye ni mchambuzi wa siasa hapa Tanzania. Anaamini maamuzi ya Rais Samia yamekuja kutokana na malalamiko ya muda mrefu juu ya mwenendo wa mfumo wa utoaji haki.
Maana ni kwamba inawezekana kumekuwa na kulegalega kidogo kwa utendaji. Kwa hiyo kwa sababu tunapoongea kuhusu haki hatumaanishi kwamba haki apewe anayelalamika tu, hapana. Inawezekana anayelalamika ndio hana haki kuliko yule ambaye halalamiki. Kwa hiyo kwa mtazamo huo, mama ameona kuna haja kubwa ya kufanya mapitio. Amesema anahitaji ufanisi, anahitaji weledi, anahitaji watu wawe na elimu za kutosha kwa pande ambazo wenyewe wanatoa huduma na vitu kama hivyo. Kwa hiyo haya mabadiliko yalitakiwa afanyike siku nyingi.
Hatua ya Rais Samia kutangaza mapitio hayo ni majibu ya hoja za wadau. Peter Kibatala ni mwanasheria, anasema mabadiliko ya kisera katika jeshi la polisi ni muhimu kama watendaji wanaosaidia wananchi wamekuwa wakipata malalamiko juu ya jeshi hilo.
Nchi za zetu zilizoendelea kuna ombudsman ni chombo ambacho kinasimamia taasisi ambazo zinasimamia haki za watu. Mimi ningependekeza au si tungependekeza, pamoja na mambo mengine, jeshi la polisi lifikirie kuanzisha kitengo kinaitwa internal affairs. Nyinyi VOA kule Marekani mnafahamu kwamba majeshi yote katika level zote za state na nini wana department inaitwa internal affairs. Anakuja mtu anasema tumepambana kwa risasi na majambazi. Internal affairs kazi zao ni kwenda kuangalia mapambano yalikuwepo kweli, nguvu iliyotumika inaendana na threat iliyokuwepo. Unaona, kwa hiyo kungekuwa na reviews kama hizo za kila matendo ya jeshi la polisi, pengine ingesaidia. Tunapata ripoti nyingi nyingi za kuhusu namna ambavyo haki za watu zinavunjwa, na lakini nijiconfine kwenye kesi yetu. Mmesikia na wateja wetu walikuwa wamejiandaa kuja kusema mambo mazito zaidi ambayo well, bahati mbaya hatukufikia huko, lakini kama nilivyosema, nasisitiza kwamba we need police reform. Tunahitaji kabisa jeshi la polisi lifanyiwe marekebisho.
Mapema Rais Samia akiwaapisha viongozi mbalimbali aliyowateua akiwemo Inspekta Jenerali wa Polisi Camillus Wambura, ameeleza azma yake hiyo na kwamba haki za watu na nchi ni kipaumbele.
IGP Wambura, nakupongeza kwa kazi nzuri, lakini kwa kweli nadhani tukatizame vizuri huko, kwa sababu vitendo vinavyofanyika barabarani na polisi, hudhani kwamba huyu mtu kahitimu kule na yale anayoyafanya ni kweli kahitimu kule chuoni, lakini background wanazoingilia, tukipekuana huko kuna feki nyingi tu chungu mzima. Kwa hiyo inawezekana hata capacity ya mtu anayepelekwa hayo mafunzo hakuna, lakini usikii kashindwa.
Kamati hiyo iliyoundwa na Rais Samia Suluhu Hassan itaanza kulifanyia kazi jeshi la polisi na baadaye kwenda katika majeshi mengine. Kinachosubiriwa na watu wengi hivi sasa ni kuona matokeo ya mabadiliko hayo katika masuala ya utoaji haki hapa Tanzania. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika, Dar es Salaam.